Majiko haya yanakwenda kuwasaidia na kuwafanya walimu kutopoteza muda. Na niwaombe wawakilishi mahala pa kazi, hebu tukazingatie ushauri wa dasi wetu, tukazungumze na wakuu wetu wa shule, tukazungumze na walimu wakuu. Chai kupatikana mahala pa kazi ni sehemu yetu sisi na jitihada kwa wakuu hao kuweza kutimiza majukumu yao kwa wakati. Wakanunue sukari, ikiwezekana maziwa, hasa ya majiko yakafanye kazi. Ndani ya wiki 3 ndugu zetu wa Taifa Gesi waone katika wilaya Serengeti kuna ujazaji wa gesi zaidi ya majiko 100 au majiko 80. Hapo tutaweza kupata msaada zaidi, kwa sababu hii ni biashara. Amekupatia jiko na likafanye kazi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe niruhusu kidogo, pamoja na jitihada zetu za utendaji, lakini sisi ni walezi. Nikitoka hapa mgeni rasmi bila kusema hili, nitakuwa sijaitendea nafsi yangu haki. Tuna wajibu wa kulea, kunasihi na ulinzi kwa watoto wetu kwenye maeneo yetu ya shule pamoja na vyuo ambavyo viko katika wilaya hii. Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili, kuanzia wazazi, sisi walezi na jamii. Nini kimepelekea hapo? Nafikiri ni utandawazi tunautumia vibaya. Niwaombe turudi katika misingi mikuu ya ulezi, twende tukawalee watoto wetu katika malezi ambayo ni sahihi. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la ushoga na watoto kulawitiana katika maeneo yetu ya kazi. Mbaya zaidi, mkuu wa wilaya, imepelekea hata baadhi ya sisi ambao ndio walezi walimu wanashiriki katika hivyo vitendo. Niombe tuvikemee na tuvipige vita sana. Na kila shule kuna walimu wamepata miongozo na taratibu, waende wakaunde madawati, msaada kutoka kwenye ofisi yako. Wale wanaobainika basi wachukuliwe hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri katibu ameongelea kuhusu swala la mahusiano na ajira kazini, na kwa sababu limeshakufikia na nashukuru, sidhani kama linaendelea, lakini mkoa umepata taarifa, hatuwezi kuvutana. Sisi wote ni walimu, tunatakiwa tutumie njia ambazo ni sahihi na salama. Tukianza kuvutana itakuwa ni hadithi ya kichaa na mtu wa mzee. Wewe unaoga, kichaa anachukua nguo zako, ukitoka bafuni kuanza kufukuza, basi wote mtakuwa ni vichaa. Ndio maana chama cha walimu tunaamua kutumia njia ambazo ni za mtu ambaye sio kichaa, kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za ajira mahala pa kazi. Baada ya kusema hayo, niendelee kupongeza wilaya ya Serengeti kuanzia chama tawala, serikali yako pamoja na wadau mbalimbali kwa ushirikiano mkubwa ambao mnakipatia Chama cha Walimu Tanzania CWT. Karibu sana kuweza kuzungumza na hadhira hii.